Akizungumza wakati anakabidhi fedha hizo kwa wazazi wa watoto hao ambao kila mmoja amepokea milioni 7.75, Bwana Gambo amesema matumizi ya fedha hizo yatapangwa na wazazi wenyewe kwani bado wana mahitaji makubwa.
Sasa tukasema kipindi hiki ambacho wazazi watabaki wao wenyewe na watoto wao, namna pekee ya kuwafariji basi kilichobaki hiki tuwapatie. Kama wataamua kupeleka kwenye elimu ni kazi yao, kama wataamua kutafuta namna yoyote kwa ajili ya watoto wao ni kazi yao, lakini hiki kiasi sisi tunaamini ni kiasi chao, ndio maana tumesema tuwakabidhi. Sasa kama kuna mfuko wa elimu sio lazima huo mfuko pengine wachangie wao peke yao, bado Watanzania wako wengi ambao walijitoa kwenye jambo hili, na hata sisi pia tutafurahi watoto hawa wakifika mbali zaidi.
Aidha, pia mkuu wa mkoa amekubali ombi la wazazi hao la kuwawezesha watoto wao kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi licha ya kuwa nje ya shule kwa miezi mitatu.
Nataka niwahakikishie tu kama wazazi wenyewe wako tayari na watoto wako tayari, na sisi kama serikali pia tuko tayari. Tutawasiliana na shule, na bahati nzuri hata leo pia waziri wa elimu tulikuwa naye Profesa Ndalichako, na hawa waandishi wamuuliza swali hilo hilo na akatuhakikishia kwamba hilo jambo linawezekana kama nyinyi wenyewe wazazi mtakuwa mmeridhika watoto wenu wafanye huo mtihani.
Wakizungumza baada ya kukabidhiwa fedha hizo, wazazi wa watoto hao wameishukuru serikali na wafadhili kutoka Marekani kwa msaada mkubwa wa watoto wao tangu mwanzo hadi sasa hivi.
Na pili, nashukuru serikali yetu ya Tanzania na serikali ya Marekani kwa jinsi walivyojitoa kushiriki na sisi kwa hali na mali.
Baada ya kutokea kwa ajali ya basi la wanafunzi Mei 2017 katika eneo la Karatu, wadau mbalimbali zikiwemo taasisi binafsi na za serikali walijitolea kuchanga fedha zaidi ya shilingi milioni 285.49 ambazo kwa mujibu wa mkuu wa mkoa baada ya matumizi zilibaki milioni 23.27 ambazo zimekabidhiwa hii leo.